Nisikie vizuri waiwai. Eh? Hii maneno ya kusema huyu mtu mwenye anaitwa Mungu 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 Mungu, tuachane na yeye tutafute pesa.
Shit. Babe.
Hii maneno yako kusema Mungu Mungu Mungu, utakufa maskini. Utakufa maskini. Na nimekwambia.
Tulikubaliana usipate mtoto mwingine zaidi na yule ambaye uko naye, ila naona kwa sasa mke wako yuko mjamzito. Kwa hivyo nahitaji ukatoe mimba aliyonayo ili tukatumie hiyo damu kama sadaka.
Nini? Sadaka?
Mganga, yaani foreman alitunyima kazi hapa kabisa.
Hadi kafika kiwango hiki.
Na tulikuja ikiwa chini kabisa.
Sasa tutakula wapi? Wapi?
Sasa tuende.
Leo. Wewe na unakaa aje? Unasema twende tena unakaa. Amka. Umekuwa mwepesi juu uko na kilo ngapi?
Jaden! Jaden! Jaden!
Yes, my lord.
Jaden!
Yes, my lord.
Kuna matatizo.
Tatizo?
Ndio.
Tatizo gani mkuu?
Tena makubwa sana. Ameenda kinyume na maagano tuliyokubaliana naye.
Amekosea wapi mkuu?
Kwa sasa naona mke wake ana ujauzito. Ndio. Haikubaliki kabisa, haikubaliki. Jaden, unajua sheria zetu.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Kwa hivyo hakikisha umefanya jinsi mambo inatakavyo kufanya.
Ndio mkuu. Nitatimiza hilo.
Basi nenda upesi sana.
Wai wai. Wai wai.
Sema nakusikia.
Siku hizi wana kiburi. Sasa tumezunguka maji bana. Kutokea asubuhi job hakuna, itakuwa aje?
Hata sasa hiyo swali unaniuliza. Unajua vizuri tumezunguka na tumekosa. Kutoka juzi hakuna kazi, leo tumezunguka. Sijakula. Wacha nitulie.
Penye tulifanya kazi tukafukuzwa, hawatutupea pesa zetu.
Wewe ndio chanzo cha mimi na wewe kufukuzwa. Sio unaniuliza.
Nani? Nani?
Tafadhali usinipigie kelele, nimechoka na sina chochote cha kusema. Tafadhali.
Sasa umechoka kwani hatutakula leo?
Odanga. Lakini wewe uko sawa kweli? Unaniuliza utakula nini? Wewe unajua mimi na wewe tumekuwa tukitafuta kazi hatujapata. So nataka mimi nitoe wapi food yenye wewe utakula?
Sasa unaona ujinga wako kusema kila siku twende maombi, twende maombi, twende maombi.
Eh? Ujinga. Ya kuambia tuende maombi.
Kwani nini?
God forbid. Sitaacha Mungu juu ya kazi.
Simwambie basi ageuke chakula tumkule. Nisikie vizuri waiwai. Eh? Hii maneno ya kusema huyu mtu mwenye anaitwa Mungu, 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 tuachane na yeye tutafute pesa.
Odanga, wewe ni ndugu yangu kabisa. Eh? Lakini kwa hili hatutakubaliana. I will serve God all the time of my life.
Piga hesabu muda yenye huwa tunamalizia kwa church.
Hapo usikuze kabisa. Let it be.
Angalia mwenzetu tulikuwa tunakaa naye hapa hivi alitoka au amai kupitia simu.
Na simfuate basi. Kama yeye uliona anafanya vizuri, mfuate, niache mimi.
Waiwai. Hii maneno yako kusema Mungu, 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 utakufa maskini. Utakufa maskini. Na nimekwambia utakufa maskini.
Hey babe.
Mm?
Hey, niko na furaha anko karibu tena kuwa na mtoto mwingine.
Hata mimi niko na furaha babe.
Hapo utanizalia kademu, si ndio?
Hata mimi na hope tu nikuwe tena na kademu juu sitaki kuwa na mtoto wawili.
Hata nasikia anacheza.
Aki mimi hadi nasikia tu kula. Babe, mimi nasikia by the way kula vitu tamu tamu tu.
Unasikia?
Babe, mimi nasikia tu kula tu vitu tutamu yani.
Ni wewe unasikia mtoto?
Mtoto.
Ah, babe, wacha uongo. Sema mtoto, sema mtoto.
Ni mtoto aki babe, mimi nasikia mimi nataka unipeleke kwa hoteli.
Sema mtoto anataka. Ai babe, hatuwezi tengeneza food hapa.
Sisikii kupika kwa nyumba. Mimi sisikii kupika kwa nyumba.
Anything you want. Saizi unajua si ile maisha tulikuwa tunaishi kitambo. Saizi unaweza kula anything, unaweza kutoa out anything.
Ndio maana nafurahia.
Mahali unataka.
Nasikia tu nikule kitu kaa fish.
Fish, I hope si kuna kwa fridge fish.
Ah, iliisha.
Ilisha. Oh, sasa sijui kama tu. Unaweza endea ama?
Hebu nipe kadi yako niende babe.
But then sijui wallet iko. So unaweza tumia tu simu because of and it's not far to go.
Eh, niko nayo. Nitumie simu yako. Asante. That's why I love you, babe.
I love you too.
I love you, babe.
Ah. Sasa si mimi kabisa baby.
Babe, unanipenda? Na mtoto.
Ah, kwanza hebu kwanza nimsikie.
Ah.
Kwanza nasikia kanacheza, imagine. So babe, wacha nipumzike pumzike kidogo. Si ukuje uniite tu.
Ya wacha mimi niende show.
Acha niingie bedroom kiasi.
Ni buy fish ngapi babe?
Asiwe ndo nataka fish tu, mimi labda nitakula nyama.
Sawa poa.
Ah ah.
Mkuu, fanya vizuri nakuja. Yes. Salamu, salamu. Kuna tatizo kubwa.
Tatizo?
Ndio.
Tatizo gani tena?
Chali, wacha nikwambie. Wenzetu wametufeli.
Yupi tena
Huyu mgeni tumekuja juzi.
Prince.
Ndio.
Hatuna muda wa kupoteza, hakuna kukaa. Njoo twende.
Kwani amekosea wapi?
Njoo twende bana.
Prince! Prince! Prince!
Ah, JJ. Amenishtua bana. Kwani kuna nini?
Hivi wewe?
Eh.
Mbona unatukosea?
Kukosea nini tena Mr. JJ?
Umetukosea. Ndio maana mkuu ametutuma hapa. Unajua kwa chama yetu haturuhusu kitendo ambayo umefanya. Mke wako kuna mimba. Na mkuu amesema tuje hapa kwa ajili ya hiyo kiumbe kiko ndani ya mke wako.
What? Kiumbe? Hatukuwa na makubaliano ya kafara. Kwa hiyo haiwezekani.
Please.
Babe.
Yes, babe.
Yeah, babe.
Eh?
Nakwambia nimeenda nimepata huyo mama fish. We?
Amefanya?
Na mbona uko sawa?
Hmm? Mimi niko sawa.
We? Nilikuwa nakwambia babe. Mbona unakaa uko na wasiwasi?
Ah, mimi niko sawa babe.
Babe, mbona uko na wasiwasi?
Mimi? Mimi mbona niko sawa tu.
Uko sawa aje na siku acha ukiwa hivi?
Hmm?
Kuna shida imetokea?
Ah, kuna shida. Mbona unasema niko na shida?
Sasa ni vile unakaa wasiwasi na ndio nakwambia mama Fish sijampata.
Hapana. Kwani ulikuwa umeendea fish?
Eh, nilikuwa hata uko serious.
Eh?
Ni nini imeendelea hapa? Mbona unakaa wasiwasi umesahau hadi kama nilikuwa nimeendea fish?
Mbona mimi niko tu sawa? Niko sawa babe.
Basi wewe mimi hadi nashinda na wewe. Basi fanya hivi.
Mm.
Hadi nishakula. Mimi acha ni change kwanza. Sawa.
Sawa basi. Haya.
Acha ni change alafu nikam. Sawa babe?
Ah, fiti.
Nasikia vibaya we.
Sawa.
Ni kama huyu mtoto aniendei poa.
Sawa sawa. Babe. Babe.
Yes babe.
Hebu nikamie na maji.
Nilikuwa nafikiria tu. Jua ni kama uko sawa wewe.
Hmm? Nasikia kichwa.
Ni nini mbaya?
Nagonga na kichwa.
Babe.
Mm.
Uko na shida wewe.
Hmm?
Mimi hata nasikia kulala yake.
Haina shida. How's baby doing?
Baby is good.
What?